Kunena kuhusiana na ile mambo ambayo inaendelea. Tumeona mambo ya malumbano and sitaki kusema kwa serikali yetu, lakini some few individuals, the president and the deputy president walichaguliwa na Wanakenya kwa ile ahadi ambayo walitoa. They had a very clear manifesto, a very clear promise to the people of this Republic of Kenya. Na tungependa hiyo kazi iendelee. We don't have luxury of time. Hatuna wakati wa kupigana na kujibishana kwa funerals na Sunday services ama in social functions. Our agenda ile tungeuza kama viongozi ni ile agenda ambayo tuliahidi watu wetu wa Kenya. For the last few weeks tumeona vile viongozi wanaongea, na ningependa kusema ya kwamba hatuna kambi. And if you are to ask me, ile kambi ambayo ninasimama ni ile kambi ya president na deputy yake, kwa sababu hiyo ndio the heads ya serikali yetu. President akiongoza akisaidiwa na deputy president Riggy G. Na ningependa kuwauliza viongozi wetu, lazima tupeane heshima kwa viongozi wetu. Heshima ya deputy president ni heshima ya president. When you disrespect the deputy president, you are also disrespecting the president. Ukikosa heshima kwa president wetu, unakosa heshima kwa nchi yetu, kwa sababu yeye is the face of this country, na lazima tupeane heshima kwake. Juzi ametoka Amerika na mliona vile heshima walipatiwa na wazungu, walikuwa wanasimama wakisalute, na pia tuliheshimika kama Wanakenya, na hatutafurahia watu wachache ambao watatuletea aibu, those who will bring shame to our government, those who will bring shame to our president, those who will bring shame to our deputy president. Hatutawaruhusu. Na ningependa kuongea sana na watu wa Rift Valley, hasa wa Kalenjin. Wakikuyu walisimama na sisi, Riggy G alisimama na sisi, na lazima tupee yeye heshima. Jana ama juzi niliona mmoja akijibishana na Riggy G. Yeye ni mzazi wetu, so heshimu. Kama kuna jambo ambalo amenena, because we are human beings, kuna vitu tutakubali, kuna zingine hatutaki. Please, there is a respectable way ku address hiyo mambo, lakini sio kusimama kwa jukwaa na ujibishane na yeye. Hatutaruhusu. In fact, we should be the last people, especially those of us from Rift Valley, kuvuruga serikali yetu, bearing in mind that the one who is in leadership, president, is coming from this community. Haipo kwako. And we want to tell ourselves, kama Kalenjin, kama watu wa Rift Valley, and we have everybody in this Rift Valley, this is a cosmopolitan area. Please, tusitoe maneno ambayo inaweza chochea watu kabisa kabisa. You should be the last person, and shame on you, especially those of us from this community. Hatutakubaliana na hiyo, and very soon we will mobilize the community against you, because hiyo maneno yako unanena is not our stand kama community. Tutasimama na president wetu, tutasimama na deputy president wetu, tuliwachagua, and we want them to deliver for this country. Na tumeona president alikuwa amesema unipatie mwaka moja niangalie mambo ya uchumi, and we have very good prospects.
Niongezee muda kidogo, nifanye mambo ya chakula irudi chini, na hiyo.
Tunaona shilingi sasa as compared to kununua dola, dola inaendelea kurudi chini. And even with this visit ya US pia shilingi imesense na imekuwa strong. So anyone who would want to engage in very petty politics, we are not part of that as a community. So na hiyo siasa isifanyike hapa Rift Valley. Hatutasimama na wewe. Please tupeane heshima kwa viongozi wetu wote, from the president all the way to the village elders that we have.
Because that is the only way we can develop as a country. So my stand, na kama kuna kambi ninasimama ni ile kambi ya president na deputy yake, kwa sababu hiyo ndio serikali yetu. So can we desist? Na hakuna mtu amekatazwa kutafuta uongozi. Nasikia saa zingine ati vijana wamekatazwa. Nani amekataza? Sijasikia president akisema hiyo. Sijasikia deputy president akisema maneno kama hayo. Lakini tuwe na heshima. If we want to go far as young leadership, tuwaheshimu wazazi wetu, tuwaheshimu viongozi wetu. Otherwise, we will lose direction. We will lose direction. And it is too early to start this petty politics. It's too early. 2027 bado. Na tutaendelea na our president mpaka 2032. So if there are any succession politics, please let us shelve manifesto yetu tuuze and we ensure that we deliver on that manifesto. So that is my request. Otherwise, sisi kama watu wa Bomet, tunataka kumwambia rais tuko nyuma yako. Tunataka kumwambia our deputy president asimame na asaidie rais to deliver on the promise. Awachane na hao vijana, tutawanyorosha, they are at our league. Hao wako juu, tutang'ang'ana na hawa, especially those of us from Rift Valley. Tutaonana na nyinyi. Yeah, tutaonana na nyinyi na raia wako nyuma yetu. Asanteni. How that as much as we have political leadership, tuko na leadership ya jamii pia. Tuko na wazee, Council of Elders, tuko na Miot Council of Elders ambao ni wazee wetu wanatuongoza in terms of kutuleta pamoja kama community. So I think one of the entities ambao tutawa engage ni our Council of Elders, ili watuite pamoja tuongee kama viongozi. I may not have, because I'm having a different opinion from my friends who have also different opinions, but watu wenye wako na interest ya community ni wazee. So lazima tuitane na tuongee pia, especially kama Wakalenjin, tuone vile tutashikana with other communities, bearing in mind that yule anaongoza ni mtoto wetu. So hatutaki kuvuruga watu. And kama kuna community inahitaji amani zaidi ya watu wote, is the Kalenjin. And that's why we don't want these careless talks from our leaders, especially from those of Kalenjin community. So we'll engage, na hapa tukisimama kuna chairman wetu wa Council of Elders ataongea kwa niaba ya community, and that is one of the avenues that we'll be able to address some of the issues that are affecting us as a community. But also as politicians, we are also leaders. Na pia tutaweza kuitana na tuongee kama tumeongea juzi leadership ya Kericho na Bomet. Tulikuwa na mkutano hapa na tuliongea, ingawa haikuwa mambo ya siasa, ilikuwa mambo ya maendeleo and the welfare of the community. Pia tutaitana pamoja, tuketi chini, tuongee mambo ya siasa na vile tutasimama pamoja na rais wetu and the deputy. Asante.